Promover TV, a home of testimonies.
Sante Yesu.
Tangu sasa Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen. Nataka nimalizie kuombea wale ambao shetani amemiliki afya zao. Wale nataka niwaombee. Naomba usogee madhabahuni. Kuna mwingine una magonjwa mazito mengi, umetibiwa sehemu nyingi, umeombewa, umeshafika hatua mpaka watu wamekufahamu, mpaka hospitali zimekuona wewe ni mteja wao. Umefika mahali umejikatia tamaa. Yuko Mungu anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Yeye faraja yake ni ya Roho Mtakatifu. Yeye akisema ndiyo, hakuna wa kusema hapana. Hebu niombe shemasi uniletee yule mama yule. Yule aliye na katoto kadogo yule. Huyo mama huyo. Nileteeni huyo mama. Huyu mama huyu. Nileteeni huyo. Roho wa Mungu anaendelea kunisemesha. Kuna madhabahu za kichawi zinazoisakama hii familia. Na ni watu wengi kwenye hii familia hawaonagi. Na wote wana mateso ya kufanana. Maagano ya kishetani yamewakamata hawa. Ufalme wa mizimu umeirarua familia yao. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo madhabahu, hizo falme, hizo nguvu za kichawi, hizo nguvu za kichawi, hizo nguvu za kichawi. Haya, wewe roho ya uchawi na minara yako yote, minara yako yote ninaikata na kufarakanisha na roho hizi na kuamuru, achia roho hizi, achia roho hizi, achia roho hizi. Hebu weka mkono wako kichwani pake, weka mkono wako, mwekee tu, mwekee tu. Kuna vitu vinakufa. Yule mwingine ametoroka, mmemwacha. Nileteeni Bwana. Hizo roho hazitarudi nyumbani leo, lazima zitawaachia hapa. Na mkiwaona wana vitu vingine, nyang'anyeni kwa jina la Yesu. Ninafuta kila maagano ya kuzimu, ninafuta kila hati za mashitaka, kila mitandao inayotafuna kizazi hiki. Wewe maagano unayeshikilia watu hawa, ninakuapisha, ninakuapisha, ninakuapisha. Haya, chomoka, chomoka. Na kamata maagano haya nayavunja. Kila madhabahu nazivunja, kila maagano nayafuta, kila kazi za shetani nazipiga, kila vifungo navipiga. Ninaharibu mitandao ya kichawi, silaha na zana za kichawi ninazipiga, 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 ninazipiga. Roho, majini yote ya kichawi, majini yote ya kichawi, majini yote ya kichawi ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa jina la Yesu. Tangu sasa navunja hii connection ya majini, connection zote za kuzimu na za kipepo kwa jina la Yesu. Natamka kuanzia sasa watu hawa hawatajulikana tena kuzimu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninazingira madhabahu hii na ninaivunja katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Nataka niombe na hawa shetani aliyewakandamiza kwa mateso. Hayo mateso kuanzia leo hautayaona tena. Nami ninayaagiza wewe roho ya magonjwa, haujatumwa na Mungu kukaa ndani ya mtu huyu. Wewe roho ya magonjwa haujatumwa na Mungu kukaa ndani ya mtu huyu. Na Mungu alisema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15, Bwana atakuondolea magonjwa yote, hata ruhusu maradhi yoyote tunayoyajua na tusiyoyajua ya Wamisri kukaribia hema zetu. Haya, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, kabla sijasogea ulipo. Haya, chomoka ndani ya mtu huyu. Wewe sukari, wewe presha, wewe magonjwa ya kansa, wewe homa ya ini, wewe magonjwa ya figo, wewe vidonda vya tumbo, wewe magonjwa ya kila aina, ukimwi, kifafa. Haya, chomoka, chomoka, chomoka na aina zote za magonjwa, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Haya, naachilia damu ya Yesu. Neno la Mungu limesema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Sasa naachilia damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu sasa, kuyafuta magonjwa, kuyafuta mateso kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, gusa maisha ya watu hawa sasa. Gusa, gusa, gusa katika jina la Yesu. Gusa, warudishie afya. Gusa, warudishie uzima. Gusa katika jina la Yesu. Ninayaamuru magonjwa yatoke. Magonjwa yote toka. Magonjwa yote toka. Hauna mamlaka kukaa ndani ya watu hawa. Hauna mamlaka hiyo. Hauna mamlaka hiyo. Hauna mamlaka hiyo. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Kila magonjwa Yesu alishayachukua msalabani na alishasema imekwisha. Alishasema imekwisha. Alishasema imekwisha. Alishasema imekwisha. Alishasema imekwisha. Haya, kwa amri ya jina la Yesu, kwa amri ya jina la Yesu, achia, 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 toka, chomoka, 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 chomoka. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Kila agano la mateso, kila agano la mateso, kila agano la mateso, vunjika, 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 vunjika. Wewe kuzimu, wewe kuzimu, wewe wachawi, mapepo. Haya, chomoka, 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 chomoka. Waachie watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu wale tunaowaombea usiondoke kwanza. Bado Roho Mtakatifu anakuhudumia. Bado Roho Mtakatifu anakuhudumia. Usiondoke mpaka nikuruhusu mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho zote za mateso, roho zote za mapepo, roho zote za magonjwa, mikosi na mikusudi ya mashetani, achia. Achia mwili huu, achia, milikiwa, tolewa, ili kudhoofisha maisha ya mtu huyu, ili kudhoofisha amani ya nafsi, ili kudhoofisha familia hii. Ninazipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 ninaamuru mateso yote, ninaamuru vifungo vyote, ninaamuru madhabahu zote, ninaamuru maagano yote yaliyofungwa ya kishetani, yaliyokalia maisha, yaliyokalia kazi yake, yanayomtesa ili asifanye kazi, yaliyomtesa ili asiolewe, yaliyomtesa ili awe chini ya utumwa. Haya, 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 na kuapisha. Chomoka, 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 toka, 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 chomoka, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akukemee, Bwana akukemee, damu ya Yesu ikukemee, damu ya Yesu ikukemee, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatamka kufunguliwa kila aina ya kifungo, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso kuanzia sasa na hata milele. Ninatamka mpenyo wa kufunguliwa, ninatamka mpenyo wa kufunguliwa. Ninafukuza kila roho za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano la mashetani, kila agano la mashetani, kila agano la mapepo, achia, toka, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, natamka kuchomolewa kwenye kamba za mauti, kamba za uovu, kamba za uharibifu, mateso, laana za ukoo, maagano yanayofuatilia, vifungo vya majini, vifungo vya uchawi. Achia, achia, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kufunguliwa, naamuru kufunguliwa, naamuru uzima, afya njema ikurudie, afya njema ikakurudie, afya njema ikakujirie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, roho wa neema, roho wa uzima, penya ndani ya watu hawa, fungua maisha yao, rejesha uhai wao, rudisha thamani yao, rudisha afya zao kwa jina la Yesu. Ninakemea kila mapepo machafu, ninakemea kila roho za kuzimu, ninazikemea roho za magonjwa. Achia watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikaponye, ikafungue, ikarudishe afya, ikauumbe uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe majini, wewe majini, wewe mikataba ya majini, chomoka, chomoka ndani ya mtu huyu, achia afya yake, achia familia yao, achia maisha, roho zote zilizotumwa kwa maagano ya kichawi, achia, toka. Bwana akukemee, Bwana akukemee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, inayonena uzima, inayonena uzima, inayonena uzima. Ninafukuza kila mateka, kila vifungo. Haya, chomoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Haya, kwa moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto, toka kwa jina la Yesu. Bwana akukemee, Bwana akukemee.
Bwana akukemee kila agano la mateso, kila kifungo cha mateso, kila agano la kurithi la mateso, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliyedhihirishwa azivunje kazi za shetani. Tangu sasa naruhusu damu yake ya thamani, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Haya mapepo achia, mapepo achia, mapepo chomoka, kuzimu achia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila maagano na mikataba ya mapepo, kila maagano na roho chafu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia maisha ya watu hawa, achia maisha ya watu hawa, achia kwa jina la Yesu. Achia afya ya mtu huyu, achia uzima wa mtu huyu, achia kwa jina la Yesu. Ninatamka kuanzia sasa urejesho na ukombozi wa maisha ya watu hawa. Ninawafarakanisha watu hawa na kila milango ya kuzimu, kila roho zinazofuatilia maisha yao. Ninarani kila nguvu za kafara, ninazivunja kila nguvu za kafara, ninavunja kafara zinazotolewa kwenye kila madhabahu, ninazibatilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaambatanisha maisha ya watu hawa na damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, ikayanene mema kwa maisha ya watu hawa, wasionewe tena, wasimilikiwe tena, kwa jina la Yesu wakawekwe huru. Ninalituma neno, ninalituma jina la Yesu na damu ya Yesu vikageuze maisha ya watu hawa na kuwarejeshea uzima na amani tele katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki sana. Tamka maneno haya kwa sauti. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa sababu ya maneno yako.
Kwa sababu ya maneno yako.
Umefunua siri nzito
Umefunua siri nzito
iliyofunga amani yangu.
iliyofunga amani yangu.
Kumbe ni shetani.
Kumbe ni shetani.
Kupitia mawakala wake na vifungo vyake vya alama za kichawi, vya minara ya majini na minara ya majini na mihuri ya kishetani na matangazo ya kishetani yaliyosemwa nisifanikiwe, yaliyozuia amani ya maisha yangu.
Kupitia mawakala vya alama za kichawi, na mihuri ya kishetani na matangazo ya kishetani Yaliyozuia amani ya maisha.
Yesu, mimi sikujua, nilijua unanitesa, kumbe si wewe, ila ni milango ya kuzimu.
Mimi sikujua, nilijua unanitesa, kumbe si wewe,
Na sasa Yesu, wewe umesema nikutake Bwana na nguvu zako, kwa kuwa wewe umedhihirishwa uzivunje kazi za shetani. Na kwa sababu hiyo, Yesu, naileta nyota yangu, natakasa nyota yangu kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia pembe ya nyota yangu hata gimba la nyota yangu, marango ya nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila kifungo kiliokalia baraka zangu, heshima yangu, ndoa yangu, kazi yangu, uchumi wangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakivunja, ninakivunja, ninakivunja. Tamka kwa sauti, ninavunja, ninavunja kila laana zisizo sababu, kila dua Na mafundo ya kishetani yaliyotangazwa juu ya maisha yangu, juu ya haki zangu, kila heshima iliyoibiwa, kila vipawa vilivyoshikiliwa vinavyosaidia wengine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninanyang'anya, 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 ninanyang'anya mikononi mwa shetani, mikononi mwa wachawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninanyang'anya. Achia, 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 achia. Hebu nyang'anya, nyang'anya mwenyewe haki zako. Nyang'anya kwa jina la Yesu aliye hai. Nyang'anya watoto wako, nyang'anya elimu yako, nyang'anya shule yako, nyang'anya vyeti vyako, kazi yako iliyomilikiwa, ndoa yako iliyokamatwa, watoto wako walioshikiliwa, ufahamu wako unaoshindwa kukontrol mambo, uliofungwa na nguvu za giza, kila njozi, kila maono, kila ufunuo unaodhihirisha kwa kufungwa kwako. Haya, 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 ninatawala ulimwengu wa roho, ninavunja alama, mihuri ya kichawi, minara ya mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kifungo cha maisha, kifungo cha maisha, kifungo cha maisha kilichokalia maisha, kilichokalia pesa, kilichokalia huduma ya mtu huyo, kilichozimisha nyota ya mtu huyo. Haya, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanyang'anya katika ulimwengu wa roho. Haya, naona mageti hayo, mageti yaliyozuia hatua za mtu huyo, mageti yaliyozuia mtu huyo asipite, mageti ya ndoa, mageti ya uchumi, mageti ya afya, mageti ya akili, mageti ya ufahamu. Haya, vunjika, vunjika, pisha, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Haya, ninakanyaga kila rana, kila magonjwa, kila mateso, kila vifungo, kila mamlaka za wakuu wa pepo, za wakuu wa giza. Haya, achia, haya toka, haya toka kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia sasa, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa. Ninayaamuru yaliyochukuliwa na wageni yarudishwe, yarudishwe. Haki ya mama huyo rudisha kwa jina la Yesu, rudisha yaliyoibiwa, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru mema yaliyofichwa yakaachiliwe huru, yakaachiliwe huru, yakaachiliwe huru, yakaachiliwe huru. Kila athari za kishetani, kila milango ya mapepo, kila hati za mashitaka, kila hatia, kila hatia na sababu za kumilikiwa na shetani, ninazifuta, ninazipiga kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu sasa inayonena mema, damu ya Yesu sasa inayonena mema, ninaita ikanene mema, naita ikakomboe, naita ikarudishe, naita ikarudishe, naita ikarudishe yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu, watoto waliopotezwa, mimba zilizoharibiwa, familia zilizotelekezwa. Haya, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu, Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu sasa. Damu ya Yesu ikaambatanishwe na maisha ya mtu huyu. Damu ya Yesu iambatanishwe na ndoa hiyo isiyo na amani. Damu ya Yesu iambatanishwe na maisha ya mtu huyu. Damu ya Yesu iambatanishwe na uchumi uliofungwa. Damu ya Yesu iambatanishwe na kazi. Damu ya Yesu iambatanishwe na maisha yaliyowekewa mashaka. Kila vikwazo na vizuizi viachie maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Yesu Kristo, asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi wetu unayetenda mambo makubwa ya ajabu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya Mwokozi. Wewe ni mwaminifu, ni mtakatifu sana, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu unayetenda mambo makubwa ya ajabu katika jina la Yesu Mwokozi. Inua mikono yako juu sasa. Hebu sema, kuanzia sasa ninarudisha kila yaliyoibiwa na shetani. Heshima yangu ninairudisha, uchumi wangu ninarudisha, fahamu zangu ninarudisha. Kuanzia leo mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Mimi sio chini tena, mimi ni juu. Mimi sio wa kukataliwa, mimi ni mji wa makimbilio. Kwa damu ya Yesu ninatweka bendera, bendera ya ushindi. Hawa wakitaja farasi, wengine wakitaja magari, mimi ninashinda kwa kulitaja jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Ewe haki yangu, kuanzia leo ukarudi kwangu kwa jina la Yesu. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Naona kuna vitu vinarudishwa hapa hapa. Kuna heshima inarudishwa hapa hapa. Kuna mikataba inavunjika hapa hapa. Kuna maagano yanavunjika hapa hapa. Kila kamba za mauti zikuachie. Kila kamba za mauti zikuachie. Kamba za magonjwa zikuachie. Laana na mikosi kuachie. Kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu urejesho. Natamka ukombozi. Natamka uamsho. Natamka uamsho. Yaliyopotea yakarudishwe. Yaliyochukuliwa na wageni yakarudishwe. Yaliyochukuliwa na wageni yarudishwe. Kwa jina la Yesu yarudishwe. Heshima ikarudishwe. Amani ikarudishwe. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Nataka unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi
unatoa faraja,
unatoa faraja ambayo hawezi kutoa.
mwanadamu Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu
mwanadamu Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Na kitu. Funika macho yako sasa, kisha mkono wako uweke kifuani. Natamka tamko la kiroho juu ya maisha yako. Yeye Mungu anayefanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya, anayo nafasi jioni ya leo kurudisha faraja, furaha ya maisha yako iliyoibiwa miaka mingi, iliyoharibiwa na adui zako. Yupo Mungu, yupo jioni ya leo, yupo. Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema tu asante Bwana Yesu kwa sababu ya neno lako. Umefunua siri nyingi kuzimu inazotumia kuharibu maisha ya watu, kuzima amani ya nafsi ambayo ni nyota ya mtu. Ee Yesu, wewe wajua maisha yangu, wajua familia yangu, wajua uchumi wangu, wajua huduma yangu, wajua elimu yangu. Ninatamani kuyaona mambo makubwa, lakini kwa muda mrefu nimekuwa nikiyaona kwa kujihatarisha na kusakamwa sana na adui zangu. Nyota yangu imefungwa hata nisiione amani. Mali yangu mwenyewe adui anaimiliki. Pesa yangu mwenyewe sioni furaha. Ndoa yangu mwenyewe ninayalazimisha maisha. Kumbe sikujua maagano ya kishetani yalikalia haki zangu. Na sasa Yesu, ninasimama kwa zamu yangu, hata kama iko sababu shetani aliyoifanya juu ya maisha yangu, kudhulumu haki yangu. Neno lako Yesu limesema hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo. Kuanzia leo ninafuta, hebu tamka kwa nguvu na ufute. Ninafuta kila hati ya mashitaka inayo ni hukumu kwenye ulimwengu wa roho inayotangaza kuharibikiwa kwa nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakomboa kila haki zangu, kila amani yangu, magimba ya nyota yangu, gimba la mvuto, gimba la dhamira, gimba la bahati, kila milango iliyofichwa ninaifichua, ninaifichua kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukataliwa, roho ya uadui, fitina ya kishetani kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu, ninaifukuza. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomboa sasa, ninakomboa sasa, ninakomboa sasa yote yaliyoibiwa, yote yaliyopotea, yote yaliyoharibiwa, yote yaliyopokonywa kwa jina la Yesu. Hebu komboa mwenyewe sasa, komboa. Paza sauti yako tu, komboa. Komboa pesa zako, komboa uchumi wako, komboa ndoa yako, komboa huduma yako, komboa maisha yako, ondoa giza. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai, giza lililotanda mbele yako, giza linalokuzuia, giza linalokuzuilia usione mbele yako, usiaone mafanikio yako, usifunguliwe uchumi wako, giza la kuzimu, giza la ukoo, mageti ya mapepo, mageti ya majini, mageti ya kuzimu, minara ya majini, minara ya majini, mafundo ya majini, kwa jina la Yesu ninavunja, ninayapiga kila kuta za mapepo zivunjike, ziachie maisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kamba za mauti, kila kamba za uovu, kila kamba za shetani, kila kamba za wachawi, kila kamba za mapepo, maneno ya laana yanayoishi nyuma ya mtu huyu kama hukumu ya adhabu, ninayatamkia kuvunjika, ninayatamkia kufutika, ninayatamkia kuharibika kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu asante. Katika jina la Yesu ninatangaza urejesho, ninatangaza ukombozi, ninatangaza ukombozi, ninatangaza kufichua, natamka kufichuliwa kwenye ulimwengu wa roho, kila hazina iliyofichwa, kila mali iliyofichwa, kila hazina iliyofichwa, watoto walioibiwa, mke aliyeibiwa, mme aliyeibiwa, uchumi uliopotea, kazi iliyopotea, pesa iliyopotea, kwa jina la Yesu ninafichua katika jina la Yesu aliye hai. Natamka kurejeshewa sasa, natamka kurejeshewa sasa kila heshima iliyopotea, kila heshima iliyokamatiliwa, heshima ya ndoa iliyokamatwa, magonjwa yasiyoisha kwenye familia, ninayafukuza, ninayafukuza. Haya ondoka, haya ondoka, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia. Mikataba ya kuzimu, mikataba ya wachawi, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Come on Jesus. Natamka kuanzia sasa, kila pando lisilopandwa na Bwana Yesu lililosimama kinyume na maisha ya mtu huyu, ninatamka ling'olewe, Kila makusudi ya mashetani, kila makusudi ya mapepo wabaya, ninatamka yafutike, ninatamka yavunjike, ninatamka yavunjike kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Damu yako Yesu ya thamani iliyomwagika msalabani ikahuishe maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Ninaambatanisha maisha ya watu hawa na damu ya Yesu. Nataka niombe na mtu yule ambaye maneno yote niliyozungumza, dalili zote za vifungo vya nyota ziko kwako na zimeshajidhihirisha, kuanzia gimba la mvuto, gimba la dhamira, gimba la bahati, pembe ya ndoa, pembe ya kibali, mpaka hapa ulipo unaishi maisha ya hasara na majuto. Unaona kama uko peke yako, hata Yesu hayupo. Unajiona uko peke yako, hata ndugu hawapo. Umefika mahali umekata tamaa, unatamani heri hata ungekufa. Lakini nataka nikwambie usikate tamaa. Mungu wetu hazimii wala hachoki. Nataka nikupatanishe na Mungu wako kuanzia leo. Yeye Bwana anakuwazia mema, akakurudishie miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu, palale na madumadu. Ukiwa huko, hebu nikutake usogee mbele ya madhabahu ya Bwana. Nataka nitamke utakaso wa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Bwana anayeona sirini anayajua yote unayoyapitia, na yeye ni Mungu mwaminifu na mtakatifu, anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Tabu hiyo imekusakama ni miaka mingi. Wakati wa Bwana uliokubarika ni sasa. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kwako. Tunaomba sasa, anza kuishi kwa matumaini, kwa kuwa Bwana yeye anarudisha heshima yako. Naomba baba mchungaji, nataka tuombe, nataka tutamke tamko la kiroho katika jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, hiyo tabu iliyokusumbua muda mrefu, yeye Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, kwa kuwa hao wa Misri unaowaona leo hautawaona tena, kwa kuwa Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nataka tuombe watu hawa, Bwana anawafungua sasa hivi. Na kama ulikuwa haufanyi biashara umefunga, kafungue kuanzia leo. Kama ulikuwa ndoa yako umepanga kuachana, urudi kwenu, usiachane. Maana shida ilikuwa ni shetani amefunga nyota yako, na sasa Bwana anarudisha heshima yako. Funika macho yako. Nataka tutamke neno, tamko la kiroho katika jina la Yesu. Sema, asante Bwana Yesu kwa kuyaona maisha yangu. Umeyachukua masikitiko yangu, ukajitwika huzuni yangu, ukafa kwa ajili yangu. Adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. E Yesu, sina msaada mwingine, ndio maana nimekukimbilia wewe. Samehe dhambi zangu zote na kila milango niliyoifungua nikiwa najua hata nikiwa sijui, iliyofanya kuzimu Ikamiliki maisha yangu kuanzia sasa. Ee Yesu, natangaza kujitoa kwenye mikono ya shetani. Natangaza kumiliki tena ulimwengu wa roho na haki zangu zote kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umenifanya mpya kwa damu yako ya thamani, umeniosha na umenitakasa. Sasa nyamaza kwa Bwana, nyamaza kwa Bwana. Watumishi wa Mungu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu mtakatifu, uishie milele na hata milele. Asante Yesu kwa ajili ya watu hawa. Wewe ni Mungu, ulisema utawarudisha wafungwa kutoka mbali, utawarudisha mateka na kuambia jionyesheni, na ukasema ya kwamba hautaruhusu, hautaruhusu, hautaruhusu mabaya ya Misri yaendelee kukaribia maisha yetu, yaendelee kutafuna maisha yetu. Kwa jina la Yesu ninatamka kuanzia sasa, natamka katika jina la Yesu, natamka ulimwengu wa roho, ewe milango ya kuzimu uliyemiliki maisha ya watu hawa, tangu sasa, tangu sasa ninatamka kwa jina la Yesu, aina zote za vifungo na vitamka kuvunjika, natamka kufunguka, natamka kuachilia maisha ya watu hawa, natamka kuachilia kwa jina la Yesu. Hakuna mapepo kati ya watu hawa yanayoruhusiwa kukaa ndani mwao, yanayoruhusiwa kukaa kwenye maisha yao. Na sasa vifungo, wewe kifungo cha nyota, wewe kifungo cha wachawi, haijalishi umemilikishwa, haijalishi umekabidhiwa, haijalishi umesomewa kwa dua, haijalishi umepandiliwa kwa mapepo, ninakuapisha, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Ninazirani kila nguvu za kafara, kila nguvu za kafara, kila nguvu za kafara, kila nguvu za kafara ninazipiga, ninazipiga kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, vunjika, vunjika ndani ya mtu huyu. Agano la kila aina linaloishi ndani ya mtu huyu, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkataba wa mauti, kila mkataba wa mapepo, kila mkataba wa laana, kwa jina la Yesu, laana zisizo na sababu, maneno ya laana yaliyotangazwa, kushindwa kwa mtu huyu, yaliyorudisha nyuma hatua zake, yaliyoharibu maisha yake, ninafukuza kila hati za mashitaka, kila mafundo ya kishetani, kila minara na udhihirisho wa kazi za mapepo juu ya maisha ya mtu huyu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaharibu kila ukuta wa kishetani uliokalia familia ya mama huyu, uliokalia uchumi wa mama huyu, uliyeharibu ndoa yake, ulioharibu watoto wake, unaosakama pesa yake, unaosakama nyumba yake, unaosakama familia yao wazazi, ninafukuza roho ya mauti iliyotawala familia zao kwa jina la Yesu aliye hai. Ninabatilisha mashauri ya kuzimu na mipango yote ya mapepo wabaya, mikataba yote ya roho zinazofuatilia, maagano yote ya kuzimu na mashetani, mikataba yote ya kuzimu na wachawi, kila rana, kila vifungo, kila mikataba, kwa jina la Yesu aliye hai, ninafukuza kila mapepo, ninategua kila mitego iliyotegwa na mapepo na majini, ninategua kila njama za kichawi, ninatangua kila shauri la kuzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ninauamuru upite sasa, ukarejeshe heshima ya watu hawa, ukarudishe yote yaliyoibiwa, yote yaliyoliwa na adui, yote yaliyopotezwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando la kishetani, kila lango la kuzimu, kila lango la kuzimu, kila minara ya majini, haya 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 haya, wewe mkataba, wewe mkataba, wewe mkataba uliyefunga nafsi ya mama huyu, wewe mkataba, na kuona na kuamuru kwa jina la Yesu, achia heshima ya mama huyu, achia maisha, achia mama huyu. Sio mgonjwa, umempatiliza wewe magonjwa, na ninakuamuru chukua magonjwa yako, achia afya ya mama huyu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu. Anaitwa nani huyu? Nani anamfahamu huyu mtu? Haya, nyota ya Paulina ilikoshikiliwa kokote, nyota ya Paulina ilikoshikiliwa kokote, ninatamka kwa jina la Yesu. Nyota ya Paulina ilikoshikiliwa kokote, kwa jina la Yesu. Paulina njoo, Paulina njoo, Paulina njoo, Paulina njoo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ndoa za majini, ndoa za majini zilizofunga maisha ya mama huyu, zinazozuia asifanikiwe, zinazozuia asifanikiwe, ninaziapisha. Vikao vyote vilivyokaa vikapitisha bajeti ya uhalifu juu ya maisha ya mama huyu na kalenda maalum juu ya kuharibu familia yake, ninavitangua, ninavipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu ninatangaza kufunguliwa, natamka ushindi, natamka kurudishwa, ninarudisha amani, narudisha ukombozi, narudisha utambuzi kwa jina la Yesu. Kila yote yaliyofichwa katika ulimwengu wa roho yanayozuia haki ya mtu huyu kumiliki na kutawala, ninayafuta, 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 ninayavunja kwa jina la Yesu. Haya, minara ya mapepo, minara ya mapepo, minara ya majini, haya, achia, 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 chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Haya, kamba hizo katika, kamba za majini katika, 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 katika. Wewe agano la ukoo, agano la mizimu, agano la mizimu, chata za kuzimu, chata za kichawi, alama za kichawi, mihuri ya kuzimu, haya, katika, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninatamka kufunguliwa kwa nafsi ya mtu huyu. Ninavivunja vifungo vyote, ninavivunja vifungo vyote, ninayapinga maagano yote ya shetani, roho zinazofuatilia maagano ya kurithi, maagano ya kurithi, mikataba ya mapepo mabaya, ninaiapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru magonjwa yatoke, laana na mikosi iondoke, uchumi ukafunguliwe, kazi ikarejeshwe, heshima ikarudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka kufungua vifungo vyote, ninafungua milango yote iliyofungwa, ninaamuru uzima na ushindi, ninaamuru urejesho kwa jina la Yesu. Wewe pepo la mateso, wewe pepo unayefunga fahamu na akili ya mtu huyu, unayemtenga mbali na amani, unayemsahaulisha mafanikio, ninakuapisha kwa jina la Yesu.
Bwana akukemee. Bwana Yesu akukemee. Bwana Yesu akukemee. Bwana Yesu akukemee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa. Ninatamka urejesho. Ninatamka ukombozi. Ninaambatanisha maisha ya mtu huyu na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inayonena mema. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikayanene mema yenye uzima, ikayanene mema yenye ukombozi, ikarejeshe ushindi, afya njema ikarejee, mapepo yakaachie, majini yakaondoke kwa jina la Yesu. Haya, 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 vifungo vyote katika kwa jina la Yesu aliye hai. Kila agano la kuzimu, kila agano la kipepo, wewe maagano ya kuzimu uliyefunga familia ya mama huyu, uliyefunga maisha yao, uliyefunga kizazi chao, uliyeshika watoto, uliyeshika ndugu zake, uliyepanga matanga juu ya maisha yao, uliyefunga agano la mauti juu yao, ninakufukuza kwa jina la Yesu. Ninakung'aa tangu sasa. Narejesha sura kamili ya mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa. Ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, ikayanene yaliyo mema kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana neno lako lilivyosema, utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Ukalithibitishe neno lako. Sante kwa kanisa lako, sante kwa watu wako, katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki. Tamka maneno haya kwa sauti yako. Sema, asante Bwana Yesu kwa sababu ya maneno yako ambayo umeyasema jioni ya leo. Umefunua chanzo kikuu cha minara ya mashetani kuharibu amani yangu, kuharibu huduma yangu, kuharibu familia yangu. Leo nimekuwa yatima nisiye na wazazi. Wakati mwingine wazazi wapo, lakini sina wa kunisaidia. Leo nimekuwa na majuto kwenye maisha, hata ninauliza yuko wapi yule Mungu aliyeniokoa? Na adui zangu wananisimanga, wanasema yako wapi yale matendo ya Mungu wako? Yesu, kumbe ni dhuluma, kumbe ni dhuluma. Shetani amenidhulumu. Jioni ya leo, Yesu, wewe umesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, na mimi Yesu nitawapumzisha. Yesu, ninaileta mizigo hii, naleta vifungo hivi, nazileta kamba hizi zilizoharibu amani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakutaka Yesu. Tamka kwa nguvu, ninakupata Yesu, kwa jina la Yesu. Amua hatima yangu, amua hatima yangu. Haijalishi vikao vya mapepo, vilinge vya wachawi, madhabahu za ukoo zimetoa sadaka, zimetangaza habari ya kushindwa kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninajifarakanisha, ninajifarakanisha na kila kifungo, Na kila kifungo na kila agano, kila mnara wa majini, kila wakala, maajenti wa shetani wanaosakama biashara zangu, ndoa yangu, elimu yangu, kazi yangu, huduma yangu, kazi yangu, watoto wangu, familia yangu, ndoa yangu, mke wangu, mme wangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu ninapiga, ninapiga, ninapiga kila majeshi ya mapepo ya majini yanayoharibu maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomboa sasa, ninakomboa sasa hatima yangu, maisha yangu, amani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu jikomboe mwenyewe kwa Bwana, jikomboe. Jikomboe katika jina la Yesu. Jikomboe kwa jina la Yesu. Kile kifungo na kiamuru sasa, ninakiagiza sasa. Ewe kifungo cha mauti, ewe kifungo cha uharibifu, ewe kifungo cha kuzimu, ewe kifungo cha laana, ewe kifungo cha nyota, ewe kifungo cha uchumi, ewe kifungo cha ndoa, ewe kifungo cha maisha, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sababu za kumiliki maisha ya watu hawa, kila sababu za kipepo za kushambulia kesho ya watu hawa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila agano la mauti, kila agano la kichawi, kila agano la kichawi, kila agano la kichawi lililoishika familia hiyo, kila agano la kichawi lililomiliki ndoa hiyo, kila agano la kichawi lililosimama kwa maisha ya mtu huyu, naamuru liachie, naamuru livunjike, naamuru livunjike, naamuru livunjike hati zote za mashitaka kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu za mapepo wabaya, kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za majini, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, ninakuamuru achia familia hii. Maagano ya kichawi, maagano ya kichawi, vikao vya wachawi, kafara za kichawi, ninakuapisha, ninakuapisha, ninakuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hukumu ya adhabu iliyoambatanishwa na watu hawa ninaiapisha kwa jina la Yesu, ninaiapisha kwa jina la Yesu, ninaiapisha kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima, naamuru ushindi, naamuru ukombozi, naamuru uamsho. Damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu sasa ninaiambatanisha na maisha ya mama huyo. Damu ya Yesu sasa ninaiambatanisha na kazi ya mtu huyu. Damu ya Yesu sasa ninaiambatanisha na elimu ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa damu yako ya thamani, ikafanyike ondoleo la dhambi na mateso, ikawarejeshee watu wako urithi wao uliokuwa ukiwa, katika jina la Yesu Mwokozi. Haleluya, amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Nataka niombe na mtu mmoja uko mahali hapa, kutokana na hivi vifungo mpaka hapa ulipo ulikuwa umeshaamua kuacha wokovu, ulikuwa umewaza kurudi nyuma kwa sababu hujaona faida ya kuokoka.
Nataka niombe na wewe, neema ya Mungu isikupite. Nataka niombe na wewe, mkono wa Mungu usikupite. Roho wa Mungu ananishuhudia niombe na huyu mtu. Ameteseka, imetosha. Alikuwa amefika hatua anaona haina faida hata kusali, maana sioni chochote kwenye wokovu. Nataka niombe na wewe, kama upo sogea mbele. Sogea, nataka niombe na wewe. Asante. Ninatamka kwa jina la Yesu, neema ya kuendelea, neema ya kufanikiwa, neema ya kufunguliwa. Tangu sasa ninafuta hukumu zote na hati za mashtaka zinazomiliki haki za mtu huyu, nafsi ya mtu huyu, kwa jina la Yesu. Kama Bwana ulivyosema, hata kuwepo mtu wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ninamzingira mtu huyu kwa ukuta wa moto na damu ya Yesu. Bwana, mpe neema ya kusonga mbele, ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Bwana, mpe neema baba huyu ya kusonga mbele. Roho hizo zilizomzuia, zilizomnyanyasa, zilizomnyima haki yake, zilizomfanya kupotea kwenye neema ya wokovu, kwenye imani na tumaini, roho hizo ninaziapisha, hazitamuona tena kwa jina la Yesu uliye hai. Maana Bwana ulisema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Maana Bwana atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao atakuchukua, usijikwae mguu wako katika jiwe. Ukasema tena Bwana, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikomesha huzuni ya mama huyu, huzuni ya ndoa yake, huzuni ya maisha yake, huzuni ya moyo wake, huzuni ya maisha yake, kwa jina la Yesu. Wewe Yesu mshauri wa ajabu, kuanzia leo, roho wa neema, roho wa uzima, roho wa kibali, roho wa heshima, Roho Mtakatifu ukarudishe upya ndani ya mama huyu. Ninamfarakanisha na kila roho ya kuzimu, ninazipiga kila madhabahu za kipepo, ninazipiga kila vifungo vya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu na utukufu uliotukuka Bwana, ukalitukuze kusudi lako, ukawaimarishe kanisa lako, maana ulisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu kamwe haitalishinda. Neno hili tunalipokea kwa imani katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Iache tu biti hiyo. Yes. Ongeza. Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema, ninasema.
Ninasema, nasema ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema, nasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio, ninasema, ninasema, ninasema ndio, ninasema, ninasema haleluya, ndio, haleluya, haleluya, ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio. Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Bwana siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana na muujiza, tena Baba, tena muujiza. Usiache, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tena Bwana, tena muujiza, tena Baba, tena muujiza. Usiache, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, utetee kanisa lako Jehova, usiache Mungu mwaka upite bila kutenda muujiza. Tena Baba, na muujiza. Achilia moyo wako, Bwana anatenda kwa ajili yako leo. Naona saa ya kufunguliwa kwako sasa. Naona Roho wa neema akishuka kwa ajili ya kusema na wewe. Naona Roho Mtakatifu akishuka kwa ajili ya kurejesha nguvu yako ya kustahimili, nguvu yako ya ushindi, nguvu yako ya mpenyo katika ulimwengu wa roho. Hebu mwambie Bwana neno asikupite. Mwambie Bwana neno asikuache. Mwambie Bwana neno akutie nguvu. Mwambie Bwana neno akupe neema ya kusimama, ya kujisimamia, ya kutosheleza kwenye kile Bwana anachotaka. Ramakosa karababosa toria lemokotarababosi karabababa lamakolia babosikeria marabokosata ritarabakosikeria babakotoria lamakoria bababosikeri kotoria kasata ramakotari bababosikarababosata. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, unayeyatunza maagano ya watu wako. Wewe Mungu ulituombea kanisa, ukasema siombi uwatoe ulimwenguni, bali walindwe dhidi ya yule mwovu. E Bwana, uliyelisimamisha kanisa lako, uliyesimama na vijana hawa watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego katikati ya tanuru la moto. Yesu uliwatetea, Yesu uliwasaidia, Yesu uliteta na adui zao. Yesu uliyerudisha furaha yao, hata jina lako likaimidiwa, hata jina lako likatukuzwa. Bwana, waona mama huyu anavyopita kwenye kipindi kigumu, waona baba huyu anavyopita kwenye kipindi kilichoumiza moyo, waona jinsi kanisa lako lilivyosakamwa na vita kali ya shetani. Na wewe Bwana ulituombea ukasema, siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde dhidi ya yule mwovu. Na ni wewe Bwana ulituombea ukasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ramakotaraboko seketa ramakoria mamosikataraboboshata, ukasema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Riko tarabakoseneria ramakorobobobosikarababosha ramakaramamokosita ramakotorababobosikaria remodorikasarabababa. Wewe ni Mungu mwenye haki na nguvu, ukawe wewe nguvu ya ushindi kwa kanisa lako. Usiliache kanisa lako, usituache Bwana, usiwaache wa baba, usiwaache wa mama, usiwaache vijana, usiwaache mabinti. Neema yako iambatane nao, damu yako iambatane nao, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nataka niombe na mtu mmoja hapa. Unapitia maisha fulani magumu. Kuna wakati unatamani kumuomba Mungu sana, lakini ile hamu ya maombi inapotea. Hata wengine wakiomba, wewe unajikuta unabaki mkavu kabisa. Nguvu ya Mungu inapotea kwako. Unajikuta mwenye hasira, mwenye huzuni, majuto, uchungu mkubwa. Matokeo yake imesababisha hali yako ya kiroho imepotea na milango ya kuzimu imekusakama. Hata sasa huna amani ya kumtumikia Mungu, hauna amani ya kumtafuta tena Mungu. Unajitahidi hata kujilazimisha, unaambulia kuota ndoto mbaya mbaya, unaambulia kuvamiwa na nguvu za giza unapokuwa katika usingizi. Ninatamka neno hili kwa jina la Yesu. Mabaya Bwana alisema hayatakupata wewe, tauni haitakukaribia wewe, vifungo havitakuweza wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamka sasa neema yako kufunguliwa. Haya vifungo hivyo vinavyosulubisha kiroho chako, vinavyosakama amani yako, vinavyotesa nafsi yako, kwa jina la Yesu Kristo ninavitamkia vikuachie, ninavitamkia vikuachie. Roho ya ukame, ukame, ukame wa kiroho, kwa jina la Yesu na utamkia ukuachie, kwa jina la Yesu na utamkia ukuachie. Nguvu zilizopotea, ujasiri uliopotea ukarudishwe maradufu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu mpya ya kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu mpya ya kustahimili kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho na magonjwa, kila roho na vita ya kichawi, kila roho ya kipepo, kila milango ya kuzimu, ninailani kwa jina la Yesu. Ninaiapisha ikuachie, ninaikuapisha ikupishe kwa jina la Yesu. Roho zote za magonjwa, ushindani wa madhabahu za kuzimu, ushindani wa roho za kichawi, ushindani wa milango ya kuzimu, haya nguvu za majeshi ya majini zilizojidhihirisha Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Waachie watu hawa, waachie, waachie kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba za mauti, kila kamba za uovu, kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu, kila roho za mapepo, maagano ya nguvu za giza ninayavunja, ninayatangua, maagano ya kuzimu na ya kichawi, haya roho za kipepo, nguvu zinazofuatilia mapepo wachafu walioambatanishwa na nafsi kwa laana za ukoo, kwa vifungo, kwa vifungo, mikataba, maharama, maagano ya kishetani yaliyofanyika kwa siri, yaliyofanyika kwa siri, yaliyoambatanishwa na maisha ya watu hawa, ninayafukuza kwa jina la Yesu Mwokozi. Kila hati za mashitaka, kila mashauri ya kuzimu, kila laana na mikosi, kila kamba za kuzimu, kila kamba za uovu, kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu, ninakutokomeza kuzimu, ninakuapisha. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba za uovu, kila milango ya kuzimu, kila milango ya kuzimu, haya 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 haya, tokomea, achia wewe nguvu za magonjwa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka sasa saa ya kufunguliwa, saa ya urejesho, saa ya ukombozi, saa ya kuponywa, saa ya uzima kwa jina la Yesu, saa ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka neema ya kuwekwa huru vifungo vyote vya magonjwa, vifungo vyote vya mapepo, vifungo vyote vya nguvu za giza, vifungo vyote vya uchawi, vifungo vyote vya uchawi, haya katika wewe kamba za kuzimu, katika. Na wewe Bwana ulisema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, na watu wote watakaojikusanya juu yako wao ndio wataanguka kwa ajili yako. Na ukasema mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utauhukumu huo kuwa mkosa. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninahukumu kila roho iliyotesa maisha ya watu hawa. Ninahukumu roho za magonjwa, ninahukumu ndoa za majini, ninahukumu nguvu za umasikini, ninahukumu vifungo vya nyota, ubasiri wa mapepo wachafu waliokamata amani ya nafsi ya watu hawa kwa jina la Yesu Mwokozi. Ee Yesu, ninauita urejesho katika ulimwengu wa roho. Mtu huyu aliyesimama mahali hapa, mtu huyu anayetutazama kwenye chaneli hiyo, e Bwana, ninamtamkia tangu sasa hatamilikiwa na majini, hatamilikiwa na mapepo. Huo udhihirisho wa mapepo ninaufukuza sasa, ninaufukuza kwa jina la Yesu. Ninazivunja muhuri za mapepo, ninazikata kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu Mwokozi. Tangu sasa uwe wewe Bwana na Mwokozi kwa watu hawa, ukawarejeshe furaha yao, ukawarejeshe heshima yao, ukawarejeshe amani yao katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Nataka niombee watu wawili. Kuna mtu mmoja, wakati ninaomba maombi haya, ulikuwa unasikia kama dalili za mapigo ya moyo kwenda mbio, kama dalili ya kizunguzungu, kama dalili ya kitu kinakusukuma utoke hapa uondoke. Nataka niombe na wewe. Kama uko hapa, naomba usogee hapa. Nataka niombe na wewe. Hiyo ni roho chafu, haitakaa tena na wewe. Nataka nikuombee, imekutoka tayari, haitakaa tena na wewe kwa jina la Yesu.
Lakini nataka niombe na yule mtu tena ambaye kwa maneno haya niliyoyazungumza, wewe mwenyewe umejua ni kitu gani kinakutesa na ni kwa nini kinakutesa, lakini sasa unatamani Yesu aingie ndani mwako ili akusaidie kuvishinda. Hebu niombe na wewe ukiwepo hapa, naomba upige hatua, usogee hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Asante. Asante. Sogea tu. Nataka nikwambie hakuna msaada mwingine utakaotusaidia sisi binadamu ila ni msaada wa Mungu. Ni msaada wa Yesu. Nikisema nikueleze dunia ilivyo na muhimili wa uharibifu wa kishetani vile ulivyo juu ya dunia, kuna wengine mnaweza mkaogopa hata kulala leo, ukajua saa yoyote nitakamatwa au nitavamiwa. Lakini nataka nikwambie, kama ukiwa na Yesu, neno la Mungu limesema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mungu ataagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watakuchukua mikononi mwao, usijikwae mguu wako katika jiwe. Tena amesema utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Nataka nikwambie maneno haya, hakuna kitu kitakachokuweza kama una Mungu. Hebu sogea basi wewe unayetaka kuokoka. Sogea tena. Sogea ndugu zangu, nashuhudiwa kuna mtu mwingine huko anaona tu aibu, anaogopa tu. Nataka nikwambie, nitoe nafasi ya wazi. Leo natoa nafasi ya wazi. Kuna yule mtu anaogopa kuokoka kwa kuangalia ndugu zake na dini yake. Anatamani kuokoka ila anaogopa. Mchungaji, wewe unafahamika hapa. Hebu naomba hawa watu wakuambie leo wanaohitaji kuokoka. Na mimi leo na kesho nina nafasi ya kuwafata kwao huko huko. Hiki kijiji sasa kiko open kwa jina la Yesu. Ninaiona open kwa jina la Yesu. Hakuna ukuta. Hayo majoka, maroho ya mauti, maroho ya umasikini yanayoharibu korosho zenu, yanayoharibu afya zenu, hamtayaona tena. Yesu amesimama tayari. Amesimama tayari. Ila Mungu bado ana haja na wewe. Ana haja na wewe. Asante sana. Ninyi mliokuja hapa sasa, weka mkono wako kifuani namna hii. Sasa ninyi mlioweka mikono kifuani, fumba macho yako. Kisha tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema asante Bwana Yesu. Tamka tu kwa sauti yako. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu ya neno hili ulilolituma kwangu jioni ya leo kwa habari ya ukombozi wangu. Lile neno limesema watu wanapokulilia wewe Bwana, ulisema atakayeitazama nyoka ya shaba atapona. Yesu umeinuliwa msalabani. Atakayeliamini jina lako ulisema ataokoka. Leo nimeamua kuokoka. Naomba unisamehe. Tamka kwa sauti yako, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Nifute jina langu Yesu kwenye vitabu vya kuzimu, kwenye vitabu vya mauti. Tangu sasa, Yesu, ninakiri kuokoka. Ninakiri kuokoka. Tamka, ninakiri kuokoka. Ninakiri kuokoka. Tamka tu kwa sauti, ninakiri kuokoka. Naona nguvu ya Mungu inaingia kwako. Sema ninakiri kuokoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wahudumu, naomba uweke mikono yenu juu yao sasa. Hebu sema kwa jina la Yesu. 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 Wahudumu, omba sasa katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamka kuanzia leo, Kuyafarakanisha maisha ya watu hawa dhidi ya kila milango ya kuzimu. Ninayafarakanisha maisha ya watu hawa dhidi ya kila nguvu za mauti. Ninayafarakanisha maisha ya watu hawa dhidi ya kila kamba za uovu, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Ninatamka tangu sasa, Roho wa neema, Roho wa uzima, Roho Mtakatifu, ukashuhudie wewe wokovu wako juu yao, ukashuhudie wewe uzima wako udumuo, ukashuhudie wewe muujiza wako wa milele. Ninawatenga watu hawa mbali na kuzimu, ninawatenga watu hawa mbali na magonjwa, ninawatenga watu hawa mbali na uharibifu wa shetani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ulisema mabaya hayatatupata. Ninayakemea kwa jina la Yesu, ninayakemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za giza, kila maagano ya kishetani, kila roho za uharibifu, ninazikemea kwa jina la Yesu, ninazikemea kwa jina la Yesu, ninazikemea kwa jina la Yesu. Tangu sasa na hata milele, ninaomba ushindi kwa watu hawa kwa damu ya Yesu Mwokozi. Sante kwa utukufu wako, tumelitaja jina lako. Wewe ni Mungu uliyeokoa sana watu hawa. Wewe ni Mungu uliyeponya watu wenye shida zao. Wewe ni Mungu umelituma neno lako safi kwa ajili yao. E Bwana, na sasa neno lako haliendi bure, ni mbegu isiyokufa. Ninakutaka Bwana na nguvu zako ukae na watu hawa. Wewe uliyetuokoa kwa gharama ya mauti, ukaokoe maisha ya watu hawa, uwabariki kwa baraka zako, wape neema ya kustahili kuitwa watumishi wako. Kwa jina la Yesu, milango yote ya kuzimu ninaitamkia ikashindwe juu yao. Bwana, ukawatunze kwa fadhili zako. Jina lako Mungu lihimidiwe, jina lako Mungu litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa kulituma neno. Umesema na watu hawa, umeponya watu hawa. Wewe ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina wewe Jehova Bwana peke yako. Katika jina la Yesu Mwokozi, ninatamka neema yako kwa ajili ya watu hawa. Ninatamka wokovu wako kwa ajili ya watu hawa. Ninatamka kutengwa mbali na giza, mbali na dhambi, mbali na uharibifu, mbali na laana, mbali na nguvu za kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kila majini, kila mapepo, kila laana, kila nguvu za giza ninaziapisha ziwaachie watu hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho wa Bwana, ninaachilia neema, ninaachilia msamaha, naachilia wokovu kwa ajili ya maisha yao kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Bwana, watenge watu hawa mbali na kuonewa, milango ya kuzimu isiwashinde tena. Utukufu wako ulio mkuu, e Bwana, ukadumu kuwaimarisha na kuwatunza kwa damu yako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana awabariki. Funika macho yako. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba
Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe wa mbinguni Baba, kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe
Wewe unaweza, wewe waokoa Baba wa mbinguni, nani aliye kama wewe wa mbinguni?
Jehova. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Funika macho yako sasa katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Jioni ya leo ni jioni nzuri. Umelituma neno hili kwa kuyaona masikitiko ya watu wako, kwa kujua maovu shetani anayoyatenda juu ya watu hawa, na wewe umemtuma mtumishi wako kwa ajili ya kufichua siri inayoharibu watu wako katika kijiji cha Mkululu. Na wewe kwa neno lako ulisema, yeye ajaye kwangu sitamtupa kamwe. E Bwana, watu hawa wamekuja kwako, nami ninawaleta kwako sasa. Hii ni saa yako kukutana na maisha yao. Hii ni saa yako kuyaponya maisha yao. Hii ni saa yako kurudisha haki zao kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante kwa damu yako, asante kwa neema yako, asante kwa Roho wako, asante kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya watu hawa, watoto wako wengi ulionena nao habari hizi, kwa habari ya kuokoka kwao, kwa habari ya kufunguliwa kwao, kwa habari ya kusamehewa dhambi, kwa habari ya kutengwa mbali na shetani, mbali na kazi za kishetani. E Bwana, katika saa hii na dakika hii ninatamka neema ya kufunguliwa kwao. Ninatamka neema ya kutengwa mbali na magonjwa, mbali na laana, mbali na kazi za shetani kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninazivunja mihuri zote za shetani, ninazibomoa na kuziharibu madhabahu za wakuu wa giza zinazofanyika kwenye ulimwengu wa roho juu ya watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tangu sasa malaika wako wakahusike kuwatunza watu hawa, kuwaponya watu hawa dhidi ya kila mabaya, kwa jina la Yesu. Ninalitaja jina lako ewe Bwana, ukashughulike na afya zao, uchumi wao, ndoa zao, familia zao, masomo yao, kazi zao, kwa jina la Yesu wafanye kuwa watumishi wako. Asante Yesu kwa kuwa umewaponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Kwa neno lako Mungu ulisema, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako, na watu wote watakaojikusanya juu yetu wao wataanguka kwa ajili yetu. Na tena ulisema mwenyewe, kila pando lisilopandwa na Baba yangu lazima litang'olewa. E Bwana, ninakamata uchifu wote unaomiliki anga hili, uchifu wote unaomiliki anga hili, pande zote nne za dunia, kila malango ya kuzimu, kila madhabahu za tambiko, kila madhabahu za zindiko, kila madhabahu za kichawi, kila maweko na maficho ya kichawi katika kijiji chote, roho zote za kichawi, misukule na majini, roho zinazoiba na kutesa watu, ninazikamata kwa jina la Yesu, ninazishusha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tangu sasa wote waliofungwa na vifungo vya kishetani ninawatamkia kufunguliwa tangu sasa, nawatamkia kuwekwa huru tangu sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Walio wagonjwa wote wakapokea uzima, waliofungwa wakafunguliwe kwa jina la Yesu Mwokozi. Damu yako Yesu ya thamani ikanene mema kwa ajili yao katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana awabariki. Bwana akubariki. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Hiyo damu. Nataka tuombe sasa pamoja.
Sema amen. Sema amen. Funika macho yako nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi, asante kwa kulituma neno hili katika wiki hii. Jioni hii ya leo ni jioni yenye neema, ni jioni ina kibali, ni jioni ina wakati wa utukufu wako. E Bwana, watu hawa wa Mkululu, watu wa Masasi, watu wa Mtwara, watu wa Tanzania wameisikia ushuhuda mzito huu, wamelisikia neno lako hili, na wewe ulinituma ukasema niwaeleze watu hawa mambo haya. E Bwana, naiona nafsi iliyoharibiwa inavyorejeshwa sasa. Naona aliyefungwa akifunguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu ninatamka neema ya kuwekwa huru sasa. Kila silaha iliyofanywa juu yao, kila vifungo vilivyofungamanishwa na watu hawa, kwa damu ya Yesu ninavitamkia kuvunjika. Nguvu za giza, nguvu za mapepo ninazifukuza kwa maisha yao. Ninatamka wafunguliwe. Nguvu yako e Bwana, Roho wako Mtakatifu akae ndani ya watu hawa. Roho wa uzima akae ndani ya watu hawa, kwa damu ya Yesu Mwokozi, kwa damu ya Yesu Mwokozi, kwa damu ya Yesu Mwokozi. Uwepo wako Mungu na utukufu wako ukawafunike watu hawa kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Nisikilize kidogo, mtu wa Mungu. Ukiwa huko hapa unatamani kuokoka, naomba uinue mkono wako hivi. Nataka niombe na wewe. Inua hivi. Yule anayehitaji kuokoka, kupatana na Yesu, inua mkono wako hivi. Nataka niombe na wewe. Wewe ndiye unajua maisha ulionayo. Wewe ndiye unayejua kesho yako. Ukipuuzia, hasara ni yako.
Neema hii isikupite, na liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa. Kwa nafasi ya mwisho, wewe unayetamani Yesu aingilie maisha yako, umpe maisha yako, alinde maisha yako, kisikukute kile kilichomkuta mwenzio. Inua mkono hivi, nataka niombe na wewe. Usione aibu. Mficha ugonjwa kitamuumbua mauti. Asante Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni mbegu isiyokufa, ni pando linalodumu.
Watu hawa ni wako, na neno hili halitarudi bure. Ninaliachilia neema ya wokovu kwa watu hawa. Naliachilia roho ya wokovu ndani yao. Kila nguvu za udini, kila nguvu za ukaidi, kila roho ya kishetani, roho ya mauti na uharibifu inayowinda, inayokamata, inayovizia maisha yao, ninaiapiza kwa jina la Yesu isiyaweze maisha ya watu hawa. Bwana, ukawaokoe wewe, ukawakomboe wewe kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Asante kwa kuwa unatupenda. Umelituma neno hili kwa ajili yetu, likafanyike wokovu kwetu na kwa watu wako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu na Bwana. Amen. Bwana awabariki.
Takwenda kufanya maombi. Sogea. Sante Bwana Yesu, Mungu mkuu, ketie mahali pa juu palipotukuka. Wewe ni Mungu mwenye enzi, mwenye nguvu, uweza na mamlaka. Ninamleta Bwana baba huyu mfalme, endelea kumfungua mfalme na ndani ya vifungo vyake, mapepo na majini na kila falme za giza, katika jina la Yesu Kristo zilizofunga maisha yake, ninazifungua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaalika uzima sasa, ninaalika uzima sasa, ninaalika uzima sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninaalika uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana mponye na kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Ewe Jehova Nisi, mwamba wa uzima, ninakualika wakati huu tena, endelea kushuka kwa binti huyu mfalme, endelea kutamalaki. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka. Ninakualika sasa mfalme, endelea kutamalaki, endelea kujilia kwa binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya mapepo, nguvu ya majini, kwa jina la Yesu ninaihamisha kwa jina la Yesu Kristo. Oriabosakarabosika, katika jina la Yesu Kristo ninaalika moto ulao ukajilia kwa mama huyu, kila nguvu iliyo ndani yake, mapepo na majini, kwa jina la Yesu yakamwachie kwa jina la Yesu. Oriabosakarabosaka, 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 kwa jina la Yesu, toka kwa mama huyu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie mama huyu, mwachie, pokea uzima kwa jina la Yesu. Oriabosaka rabosika, katika jina la Yesu. Oriabosaka rabosi karabosika. Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ninakualika tena kwa mtoto huyu mfalme, endelea kutamalaki. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote. Ninakualika Bwana kwa mtoto huyu, Mungu mfungue, ponya maisha yake, kila nguvu zote za kuzimu, nguvu za ushirikina, mapepo na majini na kila falme ya giza, kwa jina la Yesu. Hakuna mamlaka ndani ya mtoto huyu, hakuna mamlaka kwa jina la Yesu. Oriabosakara riakatabosai gabomenda bosa kagarisa riabosikara angalalibosi akakalalibosai, katika jina la Yesu. Yesu mtetee, mpiganie Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako, endelea kumfungua na kumlinda Bwana, mshindanie kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yesu tamalaki. Oriabosakarabosi, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Unasikia sauti hii. Kwa hivyo ni wakati wako wa kutengeneza maisha yako. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Muda wa kufanya dhambi sasa umekwisha.
Dakika yoyote kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu yuhaja, Simba wa Yuda wa kabila Yuda yuhaja. Kwa hivyo kabla hajajilia, tengeneza maisha yako na Mungu, na Mungu akubariki. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.